أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ولي الصالحين. ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في سبيل ربه حتى أتاه اليقين. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وعلى كل من اهتدى بهديه واستنى بسنته وسار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إخوة الإيمان، baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu, mtume wetu, mwalimu wetu, bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, pamoja na masahaba wake na kila aliyefuata njia yake kwa wema mpaka siku ya malipo. Ndugu Islam, hatuna budi tena kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha kutekeleza ibada hii ya swala ya faridha ya magharibi kwa jamaa, kwani sio uwezo wetu wala sio nguvu zetu wala sio ujanja wetu, bali ni taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ndugu Islam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika hadithi, wamajtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitabahu wa yatadarasuna fima bainahum illa nazalat alayhimus sakina wa ghashiyatuhumur rahma wa haffatuhumul malaika wa dhakarahumullahu fi man indah, au kama qala alayhi salatu wassalam. Ndugu Islam, katika hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallama anataja fadhila za vikao kama hivi, vikao vya dhikri, vikao ambavyo tunakumbushana mambo mbalimbali yanayohusiana na dini yetu ya Kiislamu. Ndugu Islam, katika kikao kama hichi Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa kubakia kwetu sisi tuliobakia, basi kuna zawadi nne ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatupa sote ambao tumebakia katika kikao kama hichi. Zawadi ya kwanza, kama alivyobainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba rehma ya Allah inatufunika, ghashiyatuhumur rahma. Hii ni zawadi ya kwanza. Zawadi ya pili ambayo tunaipata katika kikao hichi, kama alivyobainisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nazalat alayhimus sakina, utulivu. Allah subhanahu wa ta'ala anatushushia utulivu baina yetu. Lakini zawadi ya tatu, wahaffat alaihimul malaika, malaika wanashuka na kutawanya mbawa zao kwa ajili ya vikao kama hivi, vikao vitukufu, vikao ambavyo anatajwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini zawadi ya nne ambayo inapatikana katika majalis, katika vikao kama hivi vitukufu, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, Wa dhakarahumullahu fi man indah. Kikao hichi Allah subhanahu wa ta'ala anakitaja mbele ya viumbe wake watukufu. Kwa hiyo tusemeni alhamdulillah, Allah kutujalia tukaweza kuswali swala hii ya magharib, lakini pia Allah akatupa taufiki ya kuweza kubakia katika muda huu wa baina al-maghrib wal isha kwa ajili ya kukumbushana tu mawili matatu, sio mageni, ni hayo kwa hayo ambayo tunakumbushana. Ndugu Islam, kama tunakumbuka darsa zetu zilizopita nyuma, takriban wiki tatu, tukiwa katika mwezi wa mfungo sita, ikiwa leo ni mwezi 27, tulikuwa tukielezea sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo zimetajwa katika Qur'ani. Tukumbushana tu haraka haraka, tukasema sifa ya kwanza kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesifiwa na Allah katika Qur'ani kwamba yeye ni Al-Bashir. Tukaielezea sifa hii ya Mtume, tukabainisha kupitia Qur'ani aya mbalimbali na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au hadithi zake. Sifa ya pili tukaelezea An-Nadhir, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yeye ni mwonyaji. Ya kwanza Al-Bashir ni mwenye kutoa habari njema kwa waumini, kwamba mkifuata amri za Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyokuamrisheni, basi mazuri yanakusubirini. Lakini pia An-Nadhir, Mtume ni mwonyaji, anatuonya na mambo mabaya, kwamba tukenda kinyume na amri zake Allah subhanahu wa ta'ala, tukakhalif suna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na mwenendo kamili aliyokuja nao, badala yake tukamuasi Allah subhanahu wa ta'ala, basi adhabu iko mbeleni, waliyadhu billah. Tukataja sifa nyingine kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ni sahibu alkhuluqil azim, yeye amesifiwa katika Qur'ani kwamba ni mwenye tabia njema, tabia tukufu kabisa. Tukabainisha pia katika Qur'an, lakini pia tukaja tukataja sifa ya mwisho ambayo tulimalizia katika darsa iliyopita kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye anasifikana na sifa ya alhilm, upole. Tukabainisha sana, tukaweka wazi kwa dalili mbalimbali katika Qur'ani zinazomsifia Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba yeye ni mpole, ni mwenye huruma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutuma wewe Muhammad isipokuwa uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Tukabainisha sana sifa hii. Ndugu Islam, inshallah kwa siku ya leo maudhui yetu haendi mbali na maudhui au na darsa zilizopita nyuma. Darsa yetu ya leo tutazungumzia utamu na ladha ya imani. Utamu na ladha ya imani. Ndugu Islam, katika hadithi aliyoipokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman au wajada bihinna halawata al-iman, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an yauda fil kufri kama yakrahu, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da anqadhahu Allahu min kama yakrahu an yuqdhafa fi an-nar. Muttafaqun alayhi.
Hadithi hii Mtume sallallahu alayhi wasallama ameigawanya, ameelezea, amebainisha sifa tatu zinazopatikana katika hadithi hii. Sifa ya kwanza tunaibainisha pale aliposema Mtume sallallahu alayhi wasallam, thalathun man kunna fihi wajada halawata al-iman, sifa tatu atakayekuwa nazo, atakayesifikana nazo sifa hizo, wajada fihi au wajada fihi bihinna halawata al-iman, kwa sifa tatu hizi atapata ladha na utamu wa imani. Sifa ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, sifa ya kwanza Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Ni pale mu'min anatakiwa kumpenda Allah au mapenzi ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mapenzi haya yawe ni mapenzi makubwa zaidi kuliko kitu chochote katika maisha yake. Yani umpende Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kitu chochote, lakini pia umpende Mtume sallallahu alayhi wasallam mapenzi yaliyokuwa ni makubwa kabisa. Hii ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili Mtume sallallahu alayhi wasallam akaitaja, wa an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah, ni mtu ama Muislamu kumpenda ndugu yake Muislamu, hampendi isipokuwa kwa ajili ya Allah jalla jalalu. Hii ni sifa ya pili inayopatikana katika hadithi hii. Ama sifa ya tatu, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamalizia kwa kusema, wa an yakraha an yauda fil kufri ba'da an qadhahu Allahu min, ni mtu kuchukia kurudi katika ukafiri baada ya kuwa Allah amemkinga na ukafiri huo, amemuokoa na ukafiri huo. Kama yakrahu an yuqdhafa fi nnar, kama anavyochukia kutupwa au kuingizwa katika shimo la moto wa Jahannam. Ndugu Waislamu, hii ndio hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambayo ameipokea Anas bin Malik radhiyallahu anhu. Kwa hiyo katika hadithi hii tutabainisha sifa ya kwanza, tutakuja sifa ya pili, tutamalizia na sifa ya tatu insha Allah kama muda utaturuhusu. Ndugu Waislamu, kwanza kabisa kabla ya kuingia katika sifa tatu hizi, tuje tuangalie halawatul iman, utamu na ladha ya iman. Ndugu Waislamu, halawatul iman, utamu na ladha ya iman, lahu ta'mun yudhaqu bilqulubi. Utamu wa imani, ladha hii inapatikana au nyoyo ndizo ambazo zinaupata ule utamu wa imani. Utamu wa imani, ndugu Waislamu, hatuwezi kuuona wala kuukamata wala hatuwezi kuishi nao, lakini utamu wa imani, ladha ya imani inakita au inabakia ndani ya moyo wa Muislamu. Kwa hiyo imani itakapokita vizuri katika moyo wa Muislamu, akawa na imani sahihi juu ya Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na kufuata amri zake zote kwa ujumla, basi mtu akifikia daraja hii ataweza kufikia na kupata ile ladha na utamu wa imani. Kwa hiyo kama tudhaku halawatu taami washarabi bilfam, kama ilivyo mtu anaweza kupata ladha na utamu kupitia vyakula na vinywaji ambavyo tunakula. Unapokula chungwa unahisi ladha yake, unapata utamu wake halisi wa chungwa. Unapokula tunda lolote unapata ladha na utamu wa lile tunda katika mdomo, ulimi wako unapokula lile tunda. Unapokula chakula unahisi ladha na utamu wa kile chakula unachokula kupitia mdomo wako au ulimi wako, lakini pia hata kinywaji. Kwa hiyo ndugu Waislamu, ni hivi hivi na moyo unapofikia daraja ya kuwa na imani ya kweli kweli, basi unaonja na kupata ule utamu na ladha ya imani. Ndugu Waislamu, kwa hiyo falqalbu, moyo, idha salima, utakaposalimika, min maradhi alahwa washahawati almuharrama, wajada halawata aliman. Moyo wa Muislamu utakaposalimika na ahwa, shahawat muharrama, matamanio aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, moyo utakapokuwa safi, utakapokuwa naqi, ukawa mcha Mungu, basi moyo huu hapana shaka utaweza kuonja ladha ya imani. Walakin idha marida wa saqima lam yajid halawata al-iman, moyo huu utakapogonjwa ukakumbwa na maradhi ya moyo, maradhi yenyewe yanafahamika ndugu Waislamu, ni maradhi kama al-ujub, chuki, al-kibr, kibri, al-hasad, hasad, al-bughd, kuwachukia wengine. Haya yote yanahesabika ni maradhi ya moyo. Sasa maradhi haya yatakapokuwa katika moyo wa yoyote katika Muislamu, basi hawezi kupata kabisa ladha ya imani, hawezi kuonja utamu halisi wa imani. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tupambane kweli kweli, tujitahidi kufanya ibada mbalimbali, kujiepusha na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kufikia daraja hii kama walivyofikia masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na wema waliotangulia. Ikhwatal iman, ndugu katika iman, tutambue kwamba Al-Imamu An-Nawawi qal, Imamu An-Nawawi amesema katika maneno yake kubainisha nini hasa maana ya halawatul iman. Nini maana yake halawatul iman? Al-Imamu An-Nawawi anasema maana ya utamu na ladha ya imani huwa stildhadhu at-ta'at, ni Muislamu pale anapohisi ladha, akasikia raha, akapata utulivu wa nafsi, akapata utamu katika moyo wake pale anapofanya ibada. Tumefahamiana vizuri eh? Anabainisha maana ya halawatul iman. Nini maana yake halawatul iman? Nini maana yake? Anasema huwa stildhadhu at-ta'at, ni Muislamu akafikia daraja ikawa yeye sasa anapofanya zile ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anapata ile ladha na utamu wa ibada anazozifanya. Akaendelea kusema watahammulu lmashaqqati fi ridha Allahi ta'ala wa rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kupata ladha katika taa mbalimbali anazozifanya, jambo la pili, kuvumilia, kustahamili tabu, mashaka na misuko mbalimbali ambayo atakutana nayo katika maisha, katika kuipigania dini hii, katika kuipeleka mbele dini hii, katika kuilingania dini hii, dini ya Kiislamu.
Akavumilia katika hayo, akavumilia katika taa, akavumilia katika ibada, akavumilia katika maasi, akajiepusha nayo. Tahammulu almashaqqat, kuvumilia matatizo mbalimbali, fi ridha Allah. Lakini haya yote unayoyavumilia na kufanya subra, unafanya subra kwa ajili ya kumridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya kumridhisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini pia wa itharu dhalika ala aradhi dunya, hizi taat, ibadat, ibada mbalimbali, kufanya subra unapofikwa na mitihani na matatizo mbalimbali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, yote haya wewe ukayatanguliza, ukayaeka mbele, ndiyo ya mwanzo kabisa haya, kuliko matamanio ya kidunia, kuliko matamanio ya kidunia. Wa itharu dhalika ala aradhi dunia, yote haya ukayaweka mbele, ukayatanguliza, ukamtanguliza Allah subhanahu wa ta'ala, ukamtanguliza mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukawaweka mbele, ukapambana, ukafanya subra kwa ajili yao. Basi mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku na atakupa ile ladha na utamu wa imani. Kwa hiyo ndugu Waislamu, jambo la kwanza au nukta ya kwanza ambayo sisi tukifanya au tukiifanyia kazi nukta hii au jambo hili, kwanza itakuwa ni sababu ya sisi kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Baada ya kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, tutajua Allah ametuamrisha nini. Baada ya kujua Allah ametuamrisha nini, tutafuata yale aliyotuamrisha, na matokeo yake tutaweza kufikia daraja hiyo ya kuweza kupata ladha na utamu wa imani. Ndugu Waislamu, jambo la kwanza, mutalaatu alqalbi liasmaihi wa sifatihi wa af'alihi. Jambo la kwanza ni sisi kama Waislamu kuwa tayari na nyoyo zetu na mioyo yetu kuwa tayari kuweza kuingiza ukubwa na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya vifua vyetu. Tuweze kujua sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, tuweze kujua majina ya Allah subhanahu wa ta'ala na athari zake, tuweze kujua af'alihi au af'aluhu, vitendo vyake. Allah subhanahu wa ta'ala khaliq, yeye ni mwenye kutoa riziki, yeye ni mwenye kuumba. Allah subhanahu wa ta'ala razzaq, yeye ni mwenye kutoa riziki. Allah subhanahu wa ta'ala huwa al-hayyul qayyum alladhi la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Tukiweza kuyajua haya, tukamjua vizuri Allah subhanahu wa ta'ala, tukajua nini Allah ametuamrisha, basi bila shaka tutaweza kufanya ibada na kumnyenyekea yeye Allah subhanahu wa ta'ala kwa ibada mbalimbali na kufuata sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho wa siku tunaweza kufikia daraja ya kuweza kupata ladha na utamu wa imani. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala vipi tunaweza kumjua? Allah subhanahu wa ta'ala vipi tutaweza kumjua? Tutaweza kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kupitia viumbe vyake alivyoviumba. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatuambia, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila subhanaka faqina adhaban nar.
Tutaweza kumjua Allah subhanahu wa ta'ala kukaa sisi tukafikiria, tukatafakari kwa akili zetu na mioyo yetu kupitia viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii anatuambia, inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kukhtalifiana, kutofautiana baina ya usiku na mchana, wa ikhtilafi al-laili wan nahar la ayatin liulil albab. Katika haya, katika hili kuna alama, kuna ishara za wazi kabisa kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yeye ni muweza, ana nguvu, alitakalo anafanya. Lakini kwa nani? Liulil albab, kwa wenye akili. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akazitaja sifa za wenye akili, ni akina nani hao? Allah akaendelea kusema, alladhina yadhkuruna Allaha, ni wale ambao wanamtaja Allah subhanahu wa ta'ala qiyaman, hali ya kuwa wamesimama, wa qu'udan, wanamtaja Allah hali ya kuwa wamekaa kitako, wa ala junubihim, lakini pia wanamtaja Allah hali ya kuwa wamelala. Wanamtaja Allah hali ya kuwa wamelala, iwe katika hali ya kusimama, iwe hali ya kukaa, iwe hali ya kulala, wao wanamtaja na kukithirisha sana kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi, na wanatafakari namna gani au kwa vipi Allah subhanahu wa ta'ala ameziumba mbingu na ardhi. Wayatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batila, e Mola wetu mlezi, wanasema e Mola wetu mlezi, ma khalaqta hadha batila, hukuviumba hivi bure bure. Subhanak, umetakasika ya Allah, utukufu ni wako ewe Allah. Faqina adhaban nar, basi tunakuomba utuepushe na adhabu ya moto wa Jahannam. Ndugu Islam, tunaona namna gani Allah subhanahu wa ta'ala alivyoziumba mbingu. Ameziumba mbingu saba bighairi amadin tarawunaha, bila ya nguzo ambazo munaziona kwamba kuna nguzo labda zimewekwa, zimesimamishwa kwa ajili ya kuzizuia mbingu zisianguke, zisije chini. Hatujawahi kuona hilo jambo wala halitawahi kutokezea. Hii yote ni kuonesha ukubwa na utukufu na uwezo na nguvu za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika sura nyingine anasema katika Suratul Mulk, Bismillahir Rahmanir Rahim, tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqi ar-rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur thumma irji'il basara karratayn yanqalibu ilayka al-basaru khasi'an wa huwa hasir wa laqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lishayatin wa a'tadna lahum 'adhab as-sa'ir. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hizi anaeleza, anatubainishia ufalme wake na uwezo wake katika kuumba. Ameziumba mbingu saba, sab'a samawati tibaqa, ameziumba mbingu saba kwa tabaka, ameziumba mbingu saba kwa tabaka. Ma tara fi khalqi rrahmani min tafawut, hakuna siku yoyote wala haitatokezea kwamba labda zimefanya shukuk, zimefanya kidogo labda nyufa, Zimefanya pengine labda zinahitaji pengine labda kufanyiwa repair, rangi kidogo pengine imechakaa. Hicho kitu hakijawahi kutokezea wala hakitatokezea ila an taquma saa. Na hii ni kuonyesha uwezo na utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tukimsoma, tukisoma na tukitafakari kupitia viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala alivyoviumba, tutaweza kujua nguvu zake Allah subhanahu wa ta'ala, tutaweza kujua uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tukijua haya na tukifanya hivi, basi tutakuwa ni wenye kumnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala na kurudi kwake kwa kufanya ibada na kuweza kufikia daraja ya kuweza kupata utamu wa imani. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih, Allah anasema tumeipamba mbingu iliyo karibu na dunia. Kwa nini masabih? Tumeipamba kwa taa, kuna mwezi, nyota. Hii yote ni kuonyesha utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Huko kuna asrar, kuna siri ambazo mpaka hii leo hazijaweza kujulikana wala hazitaweza kugundulikana zote. Wanakwenda mpaka wanafikia daraja wanagonga mwamba, wana science wanasema sisi hapa basi hatuwezi tena. Hii yote kuonyesha nini? Utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kuumba kwake. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala ambaye Allah huyu ametuamrisha sisi kufanya ibada. Hasa ikiwa Allah ana uwezo kama huu, Allah ana nguvu kama hizi, leo vipi sisi viumbe dhaifu, hatuna lolote, hatuna chochote, tunafanya kibri, tunatakabar mbele ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala, tunavunja mwenendo sahihi na sunna za mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya ayuha al-insan ma gharraka bi rabbikal karim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adalak. Ewe mwanadamu, kitu gani kinachokudanganya wewe mpaka ukamuasi Allah subhanahu wa ta'ala? Allah ambaye amekuumba akakuweka sawa, akakusawazisha, akakuweka vizuri, akakupa sura nzuri, akakukirimu, akakupa neema mbalimbali. Leo anakwambia fanya ibada, njoo msikitini uje uswali. Unashindwa wewe kuja msikitini kuja kuswali? Unashindwa wewe kuja msikitini kuja kuswali? Ndugu Waislamu, tukija katika aya nyingine katika Suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'an, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas wama anzala Allahu minas samai min ma'in fa ahya bihi al-ardha ba'da mawtiha wabatha fiha min kulli dabbatin wa tasrifi ar-riyahi was-sahabi al-musakhkhari bayna as-samai wal-ard la ayatin liqaumin ya'qilun. Huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala, na huu ndio uwezo wake wa kuumba na nguvu zake. Allah anasema inna fi khalqi samawati wal ard, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, wa ikhtilafi al-laili wan nahar, na kukhtalifiana usiku na mchana, wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u nnas, na vyombo vinavyopita vinavyotembea baharini, bima yanfa'u nnas, na kupata watu faida na manufaa mbalimbali. Wabatha fiha min kulli dabbatin, akaeneza wanyama wengi. Wabatha fiha min kulli dabbatin, katika ardhi hii akatwekea wanyama wengi ambao ndani yake tunapata manufaa makubwa kabisa kupitia wanyama hii, na hii yote ni kwa ajili yetu sisi, ili tuweze kushukuru, ili tuweze kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wabatha fiha min kulli dabbatin wa tasrifi riyahi, na kuzibadilisha pepo kutoka kaskazini kwenda kusini, kutoka kusini kwenda kaskazini. Wa tasrifi riyahi wasahabi almusakhkhari, na mawingu ambayo yameamrishwa. Wasahabi almusakhkhari baina as-samai wal ard, na mawingu yaliyoamrishwa baina ya mbingu na ardhi.
La ayatin liqaumin yaqilun. Vyote hivi, haya yote haya ni kwa sababu gani? Ili wapate kuzingatia wale wenye akili, wapate kuzingatia wale wenye akili iliyokuwa sawa sawa. Ndugu Waislamu, hivi kweli sisi tunaweza kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala? Ndugu Waislamu, tunajua ya kwamba hakuna yoyote aliyesalimika na makosa, aliyesalimika na makosa hakuna. Sote tunamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Kullu ibni adama khata wa khairul khata'ina at-tawwabun. Sote tunamkosea Allah, lakini basi tunapomkosea Allah subhanahu wa ta'ala tukaasi, tufanye haraka kukimbilia kwake, kurudi kwake, kutubia kwake, ili tuweze kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, tukija katika aya nyingine katika suratu Fatir, Allah subhanahu wa ta'ala anatueleza katika Qur'an, alam tara anna Allaha anzala minas samai maa fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Je, hamuoni? Alam tara anna Allaha, hivi hamuoni kwamba hakika Mwenyezi Mungu anzala minas samai maa, ameteremsha kutoka mawinguni maji. Fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha, kupitia maji haya akatoa matunda aina mbalimbali, rangi tofauti tofauti. Leo ndugu Waislamu, tuangalie jinsi ya uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake na ukubwa wake na nguvu zake. Ardhi moja tusqa bima'in wahid, inayonyweshelezwa kwa maji ya aina moja. Lakini leo ukiupanda mchungwa hapa, chungwa likitoka biidhnillah linakuwa tamu, na ladha ya chungwa ni tofauti na ladha ya ndizi. Ardhi ni hiyo hiyo, maji ni hayo hayo. Ladha ya ndizi ni tofauti na ladha ya embe, ladha ya embe ni tofauti na ladha ya hindi, ladha ya hindi ni tofauti na ladha ya mua, ladha ya mua ni tofauti na ladha ya matunda mengine yote. Kila tunda lina utamu wake na rangi yake. Hii yote ni sisi Waislamu tunatakiwa tunaposomewa au tunapokumbushana maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala kama haya, tukae chini tutafakari, tuweze kuzingatia, tujue ule ukubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala na utukufu wake juu ya viumbe ambavyo ameviumba. Kisha akaendelea kusema, wa minal jibali judadun bidhun wa humurun mukhtalifun alwanuha wa zarabibu sud. Allah subhanahu wa ta'ala anaendelea kueleza utukufu wake kwa namna gani ameumba. Akasema wa minal jibali, na katika majabali, milima, katika milima bidhun, kuna mistari. Wa minal jibali judadun bidhun, na katika milima kuna mistari ya rangi nyeupe. Wa humrun, na mistari mekundu katika milima. Mukhtalifun alwanuha, tena rangi zake tofauti. Wa gharabibu sud, lakini pia na mistari meusi sana kabisa. Kisha akaendelea kusema Allah subhanahu wa ta'ala, wa minan nasi wad-dawabi wal an'am, wa minan nasi wad-dawabi wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik. Na vile vile watu pia wametofautiana rangi zao, au sivyo? Wako makabila tofauti tofauti. Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Allah ameumba watu mataifa na makabila mbalimbali.
Wapo Waarabu, wapo wasiokuwa Waarabu na wengineo. Hawa hawa katika binadamu Allah ameumba aina au rangi tofauti, rangi tofauti. Wa minan nasi wadawabi, na wanyama, wal an'ami, na mifugo, wanyama tunaowafuga wa ng'ombe, mbuzi na wengineo. Mukhtalifun alwanuhu kadhalik, vile vile hawa wametofautiana rangi zao. Kisha Allah akasema innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, innama yakhsha Allaha min ibadihi alulama, hakika wanaomwogopa Allah katika waja wake ni maulama, wanawachuoni. Kwa sababu gani? Wao wamesoma, wamezama, wakaweza kujua namna gani Allah subhanahu wa ta'ala ulivyo utukufu wake na nguvu zake juu ya kuumba viumbe mbalimbali alivyoviumba katika ardhi hii na katika mbingu. Kwa hiyo Allah akawasifu katika Qur'ani kwamba hawa ndio wanaomuogopa zaidi Allah subhanahu wa ta'ala kuliko wengine. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala, turudi kwake, tujitahidini kufanya ibada sawa sawa, tujitahidini kufanya ibada sawa sawa ili tuweze kufikia daraja na sisi tuweze kufikia na kupata huo utamu na ladha ya imani katika mioyo yetu. Ndugu Waislamu, vile vile ili kuweza kujua kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, utukufu wake na nguvu zake, basi tunatakiwa sisi tunyenyekee na tufuate amri zake, adaul faraidh, kutekeleza faridha zote ambazo ametulazimisha. Ndugu Waislamu, kwa hakika yule ambaye anafanya ibada sawa sawa ni tofauti na yule ambaye hafanyi ibada katika mapenzi ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ikiwa kweli wewe unampenda Allah subhanahu wa ta'ala sawa sawa, basi utafuata amri zake kikamilifu, na kama huna mapenzi ya Allah ndani ya moyo wako hutaweza kufanya ibada, na hata kama utafanya hizo ibada utafanya kwa uvivu, utafanya kama vile unasukumwa, utakuwa huna nashati yoyote katika kufanya zile ibada. Kwa hiyo hili ni jambo muhimu sana, kutekeleza faridha ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametulazimisha, kama vile ibada ya swala, kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwenda kuhiji kwa mwenye uwezo, kutoa zaka kwa mwenye uwezo, na ibada nyingine zote ambazo kuwa ni faradhi ambazo Allah ametulazimisha akatufaradhishia kuzifanya na kuzifuata ibada hizi. Basi Muislamu anatakiwa azifuate ibada hizi kikamilifu bila ya kukhalifu amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, siku moja sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuuliza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ayul a'mali ahabbu ila Allah, ayul a'mali ahabbu ila Allah. Ibn Mas'ud anamuuliza Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni amali gani ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaipenda zaidi? Qal, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, as-salatu ala waqtiha, ni kuswali mtu kwa wakati wake. Kwa hiyo ibada ambayo inapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mtu au Muislamu kutekeleza ibada hii ya swala kwa wakati wake. Ndugu Waislamu, katika ibada hii ya swala, wengi katika Waislamu tumefeli. Tutambue kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyamati as-salah, ibada ya mwanzo Atakayohisabiwa nayo mja siku ya Kiyama ni ibada ya swala. Swala ikiwa ataiswali kikamilifu, ikiwa atakuwa ameiswali sawa sawa vile ambavyo ametakiwa kuiswali au kutekeleza swala hii, ibada hii, basi na ibada zake nyingine zote zitakuwa ni zenye kukubaliwa. Lakini swala hii ikiharibika, swala hii ikiharibika, hakuiswali sawa sawa, kaswali kwa namna anavyojua yeye, basi fasada sairu amalihi, na amali zake zote zilizobakia zinakuwa habaan manthura, vumbi tupu. Sasa ikiwa hali ndiyo kama hii, vipi leo ndugu Waislamu tuipuuzie ibada ya swala? Vipi leo inafikia daraja, inafikia wakati Waislamu, vijana wa Kiislamu wakiwemo na wazee, hawaithamini ibada hii ya swala, wameiweka pembeni kabisa, hawana habari nayo, wakati ndiyo ibada ambayo inamtenganisha na kumtofautisha Muislamu baina na kufru, au sio? Ni ibada ambayo inamtenganisha Muislamu, inamtenganisha mtu baina yake na baina nini? Kufru. Alfarqu bainana wa baina alkufri tarku sala, tofauti iliyopo baina yetu sisi na ukafiri ni kuacha swala. Kwa hiyo ikiwa wewe huswali, unakanusha neema za Allah na kuzipinga neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndugu Waislamu, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, turudini kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tunatakiwa tuithamini sana ibada hii ya swala, kwa sababu swala ndiyo ibada ya mwanzo ambayo siku ya Kiyama mtu atakwenda kuhesabiwa nayo. Haitakwenda kuangaliwa ibada nyingine yoyote, kwanza itaangaliwa swala yake. Kwa hiyo vipi leo nafikia daraja ya swala tunaipuuzia? Vipi nafikia daraja hii? Kwa hiyo ndugu Waislamu, miongoni ya sisi Waislamu kuweza kufikia na kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tukafikia daraja ya kupata utamu na ladha ya imani, basi ni kutekeleza ibada za faradhi kwa wakati wake kama vile ambavyo umepangwa. Ndugu Waislamu, hii ni nukta ya pili, adaul faraidh. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema fima yarwihi an rabbi, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akipokea kutoka kwa Mola wake katika hadithul qudsi, anasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, yule atakayewafanyia uadui vipenzi vyangu. Hadithi ni hadithul qudsi, anayesimulia nani? Allah subhanahu wa ta'ala, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anapokea kutoka kwa nani? Kwa Allah jalla jalalu. Anamwambia man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, atakayenifanyia uadui vipenzi vyangu, basi huyu namtangazia vita. Faqad adhantuhu bilharb, namtangazia vita. Vipenzi vya Allah ni wapi hao? Ni vipenzi vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala akawasifia katika Qur'ani, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Tambueni vipenzi vya Allah ni wale ambao la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawatakuwa na hofu wala hawatahuzunika. Alladhina amanu wa kanu yattaqun, ni wale ambao waliamini, wa kanu yattaqun, na wakawa ni wacha Mungu, wakafikia daraja ya uchamungu, wakaweza kupata ladha na utamu wa imani. Hawa ndio vipenzi wa Allah. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema man aada li waliyan faqad adhantuhu bilharbi, atakayewafanyia uadui vipenzi vyangu huyo ametangaza vita, namtangazia vita. Akaendelea kusema wama taqarraba ilayya abdi ahabba ilayya mimma aftaradhtu alayhi, hajajikurubisha mja kwa matendo ambayo nayapenda zaidi mimi kuliko yale ambayo nimemfaradhishia, kama vile ibada za swala, Salawatul khams, funga, zaka, haji na ibada nyingine zote ambazo kuwa ni faradhi. Kwa unapozifanya hizi kwa wakati, basi tambua ya kwamba wewe utakuwa miongoni mwa vipenzi wa nani? Vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo mlango uko wazi, mlango uko wazi, ni wewe mwenyewe kujipanga tu na kujitahidi na kujipinda ili uweze kufikia daraja hii. Kwa hiyo utakapotekeleza sawasawa ibada ambazo Allah amekulazimisha kuzitekeleza kwa ajili yake yeye, basi tambua ya kwamba utakuwa wewe ni miongoni mwa wacha Mungu, utakuwa wewe ni miongoni mwa vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Nukta nyingine ya tatu ambayo tukiifanya sisi tutaweza kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, tutaweza kupata mapenzi ndani ya nyoyo zetu ya kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hadithi hii hii ambayo amepokea Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anaendelea kusema nukta ya tatu, at-taqarrubu ila Allahi bin nawafili ba'da al-faraidhi, kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya ibada za nawafil, ibada za sunna baada ya kufanya ibada za faradhi. Katika hadithi aliyopokea Anas ibn Malik hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema: wama yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu, na hataacha mja wangu kujikurubisha kwangu kwa ibada za nawafil, kwa ibada za sunna ambazo hizi hakulazimishwa kuzifanya, bali ni sunna, lakini akawa yuko mstari wa mbele kwa kuzitekeleza na kuhuisha sunna za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema hatta uhibbahu, mpaka mimi nitampenda. Kwa hiyo ili tuweze kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo la kwanza nakumbushia tena, jambo la kwanza tujitahidi kufanya ibada zile za faridha kwa ukamilifu wake, kwa wakati wake. Hii nukta ya kwanza. Nukta ya pili, ili tuweze kupata mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala na tuweze kufikia daraja ya kuwa na utamu na ladha ya imani katika nyoyo zetu, tujikurubishe sana kutekeleza na kufanya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo utakapofanya hivi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hatta uhibbahu, mpaka nitampenda. Wa idha ahbabtuhu, nikimpenda sasa mja huyo, kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, nitakuwa sikio lake analosikilizia. Wa kuntu basarahu alladhi yabsuru bihi, nitakuwa mimi ndio jicho lake analoonea. Kisha akaendelea kusema wa yadahu allati yabtishu biha, nitakuwa mkono wake unaokamatia. Wa rijlahu allati yamshi biha, na mguu wake anaotembelea. Wala in saalani la u'tiyanna, na kama mimi ataniomba chochote, ataniomba lolote, la u'tiyanna, basi mimi nitampa. Wala in ista'adhani, akinitaka ulinzi mimi, la u'idhanna, basi pia nitamlinda, nitamhifadhi. Ndugu Waislamu, nini maana ya maneno haya? Allah anabainisha kwamba wewe unapojikurubisha, ndugu Muislamu, katika zile ibada za nawafil, ukahuisha sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ukahuisha sunna zake. Kwa hiyo sikio lako Allah atalihifadhi na kulilinda kusikiliza ya haramu. Hutasikiliza miziki, Hutasikiliza batil, hutasikiliza mambo ya kipuuzi. Shekhe hapa anasema hutaangalia au kusikiliza mpira. Yote hayo utajiepusha nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kujikurubisha wewe na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pia jicho lako Allah atakuhifadhi, hutaangalia yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameharamisha kuangaliwa, hutaangalia ya haramu, Allah atakuhifadhi. Na vile vile mkono wako hautashika na kuchukua vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviharamisha. Atauhifadhi mkono wako, ataulinda mkono wako. Vile vile mguu wako, Allah subhanahu wa ta'ala atauhifadhi mguu wako, hutokwenda katika yale mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaharamisha. Daima ni wewe utayaendea yale ambayo yana manufaa kwako katika dini yako na vile vile katika akhera yako na dunia yako. Ndugu Waislamu, kwa hiyo haya ni mambo ambayo tukiyafanya sisi tukajitahidi na kujipinda kweli kweli, tukaazimia na tukaamua kweli kweli, basi wallahi tutafikia daraja kubwa kabisa, tutafikia daraja kubwa kabisa. Kwani ndugu Waislamu, tunayo mifano ya wazi masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, vipi wao walifikia daraja ya juu kabisa katika imani, na wao walikuwa ni binadamu kama sisi, hawakuwa mitume wao, hawakuwa mitume kwamba wao wamehifadhiwa na Allah hawafanyi makosa. La, walikuwa ni binadamu kama sisi. Lakini kwa nini wao wamefikia daraja, wamefikia manzila, wamefikia vyeo au cheo cha juu kabisa mpaka leo hii tukiwataja Umar ibn al-Khattab, Uthman ibn Affan, Ali ibn Abi Talib, Abu Bakar as-Siddiq, tunasema radhiyallahu anhum wa ardahum. Kwa sababu gani wamefikia daraja hii? Ni kwa sababu ya utukufu waliofikia wa imani zao madhubuti. Walikuwa tayari wao kutoa uhai wao, kutoa mali zao, kutoa kila kitu chao wanachokimiliki kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Tuchukue mfano mmoja, Alu Yasir, watu wa Yasir radhiallahu ta'ala anhum, watu wa Yasir akiwemo mke wake na mwanawe Ammar ibn Yasir, mama yake na babake. Hawa baada ya kusilimu, ikiwa bado Uislamu katika mji mtukufu wa Maka bado haujapata nguvu, Uislamu bado ilikuwa watu wakiingia katika Uislamu wanaingia kwa kujificha, hawataki wajulikane. Kwa sababu gani? Ya kuogopa mateso. Kwa ajili ya kuogopa nini? Mateso. Walikuwa wanasilimu kwa siri. Imani zinapoingia katika nyoyo zao sawa sawa, wanajisalimisha, wanaingia katika Uislamu kwa siri. Hasa hawa waliingia katika Uislamu wakaficha Uislamu wao kwa muda wa miaka 4. Kwa muda wa miaka 4 wanaficha Uislamu wao, hawataki wajulikane. Lakini siku moja wakaja, siri ikafichuka, wakaja wakaonekana kwamba kumbe wamesilimu hawa. Baada ya makafiri wa Maka kujua kwamba wao tayari wamesilimu, wakawashika, wakawaadhibu sana, wakawatesa sana, yani mateso ambayo hayasemeki. Lakini pamoja na mateso hayo na adhabu hizo na yote waliofanyiwa magumu na mazito, walifanya subra, walisubiri Kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ajili ya Allah na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu imani ilikuwa imekita katika nyoyo zao. Tayari walikuwa wako tayari kutoa uhai wao kwa ajili ya dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kweli walitoa uhai wao, walitoa uhai wao. Ilifikia wakati waliadhibiwa mpaka wakafariki. Ammar ibn Yasir ikafika wakati yeye akalazimishwa nini? Kutamka maneno ya kufuru ili aachiliwe. Sawa, ilifikia hali hiyo, lakini kwa kutaka kuokoa maisha yake na uhai wake akafanya vile ambavyo makafiri walimwamrisha afanye. Lakini baada ya kufanya vile, kilichotokezea ni nini? Alilia sana, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, hakika mimi nimeangamia. Akamwambia, imekuwaje? Akamuelezea mwanzo mpaka mwisho. Akamwambia, kwani moyo wako wewe unaokuta vipi? Unauonaje moyo wako? Akamwambia, moyo wangu mimi nauona kwamba mutmainnun bil iman, moyo wangu mimi umetulia juu ya imani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikafika wakati mpaka Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaambia watu Yasir, sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna. Sabran ala Yasir, subirini enyi watu wa Yasir, fa inna maw'idakumul janna, hakika nyinyi mtakwenda peponi. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alaihi wasallam anawapa bishara njema kwamba wao watakwenda wapi? Watakwenda peponi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani yao, kwa sababu walionja ladha na utamu wa imani. Tukija Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, vile vile tunajua mateso aliyopitia, tunajua mateso aliyopitia Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu kabla ya kukombolewa na Abu Bakari Siddiq radhiyallahu anhu. Alikuwa ni mtumwa akimilikiwa na bwana mmoja alikuwa anaitwa Umayya ibn Khalaf, kafiri mkubwa huyu. Alikuwa akimwadhibu sana, anamtoa mchana, jua kali, jangwani, mchanga moto unaunguza, kisha anamwekea jiwe zito, anamwambia atoke katika dini ya Kiislamu, arudi katika ukafiri. Lakini maneno yake yalikuwaje? Ahad, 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 Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja, Mwenyezi Mungu ni mmoja. Pamoja na mateso na tabu na dhiki walizopitia masahaba na misuko mbalimbali waliopitia masahaba, lakini hawakurudi nyuma. Kwa sababu gani? Kwa sababu walionja, walipata, hawakuonja, walipata ule utamu na ladha ya imani. Kwa hiyo wakawa tayari kumnusuru mtume wa Allah, wakawa tayari kuinusuru dini ya Allah, wakawa tayari kumnusuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuupeleka mbele Uislamu. Kazi kubwa imepita, kazi kubwa wameifanya. Kwa hiyo ndugu Waislamu, hii ni mifano, ni visa ambavyo tunatakiwa sisi tuchukue mazingatio ndani yake. Sio visa kwamba tunasomeana au tunaambiana kwa ajili ya kuliwazana. Tunabainisha namna gani maswahaba walipitia katika maisha, katika uhai wao, katika kuitetea na kuipeleka mbele dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini haya yote waliyofanya hayakuwa isipokuwa ni matokeo ya imani yao iliyokuwa imekita na kuthibiti katika nyoyo zao. Ndugu Waislamu, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, tumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tunatakiwa kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma. Mapenzi yetu kwa Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mapenzi hayo yawe ni zaidi na zaidi na zaidi kuliko kitu chochote kile. Ndugu Waislamu, muda umemalizika. Tumezungumza kipengele cha kwanza tu, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabu ilaihi. Hatukuweza kuingia katika nukta ya pili kuelezea Mahabbatu rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yote ndugu Islam, tunatakiwa sisi turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tukae tutafakari juu ya viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, ili tuweze kujua ukubwa wake na nguvu zake na utukufu wake, ili tuweze kutekeleza amri zake Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyotuamrisha. Ndugu Islam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.